Jina la Yesu. Basi tunaendelea na kipindi chetu cha Bado Kuna Tumaini, na tunaendelea na somo lile lile ambalo nilifundisha wiki iliyopita ya kwamba Mungu anaangalia sana ubora. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa tunatembea na andiko linalotoka kwenye kitabu kile cha Zaburi ile sura ya 16 ule mstari wa 3. Tunaona hapa Mungu anasema kupitia kinywa cha Daudi, anasema watakatifu walioko duniani hao ndio bora zaidi, na hao ndio Mungu anapendezwa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapendezwa sana na ubora. Mungu anatafuta mtu mmoja tu aliye bora ili aweze kufanya naye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu kile cha Ezekieli sura ile ya 22 ule mstari wa 30, hapa tunaona mtumishi wa Mungu Ezekieli anatumiwa na Mungu, anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamtafuta mtu mmoja tu aliye bora ili aweze kufanya naye kazi. Mungu anatafuta mtu ambaye amekubali kuwa mtakatifu. Nikasema kuwa Mungu anapendezwa sana na watakatifu walioko duniani. Kwa hiyo mtu ambaye ni mtakatifu, Mungu anamuona kwamba huyo ni bora, na huyo Mungu anataka afanye naye kazi, na huyo ndiye mtu ambaye Mungu anapenda atembee naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anashirikiana na watakatifu. Mungu anafanya kazi na watakatifu. Mungu anatembea na watakatifu. Na Mungu anapendezwa sana na mtu yule anayetembea katika viwango vya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uweze kuwa mtumishi wa Mungu na ili Mungu aweze kukutumia, atakachoangalia kwako hataangalia kama vile wanadamu wanaangaliavyo. Mungu haangalii sura yako, Mungu haangalii elimu yako, Mungu wala haangalii umaarufu wako wala cheo chako, ila anaangalia utakatifu. Anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaharibu, lakini sikuona. Tunaona Mungu hapa anatafuta kuiponya nchi, anatafuta kuiokoa nchi, lakini anatafuta mtakatifu mmoja tu. Na huyo mtakatifu mmoja, huyo ndiye atakayemtumia kuhakikisha nchi inakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa limeshindwa kuwa salama kwa sababu utakatifu umekosekana. Nchi imeshindwa kuwa salama kwa sababu ya kukosekana kwa utakatifu. Zimekuwa vurugu vurugu katika familia, zimekuwa vurugu vurugu katika familia, katika mitaa, katika nchi. Ni kwa sababu utakatifu amekosekana mtu mmoja ambaye huyo atasimama kwa ajili ya Mungu ili aweze kuhakikisha amani na kuwepo pale. Kwa hiyo Mungu anachotaka, anataka utakatifu ili afanye kazi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka kufanya kazi na mtu, na tangu zamani Mungu alikuwa anafanya kazi na watu wake. Ukisoma kitabu kile cha Zaburi, ile Zaburi sura ya 16, sura ya 94 mstari wa 16. Zaburi 94 ule mstari wa 16.
Nitasoma katika jina la Yesu. Anasema, ni nani atakayesimama kwa ajili yangu juu ya wabaya? Ni nani atakayenisaidia juu hao wafanyie maovu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anahitaji mtu wa kufanya naye kazi. Mungu anahitaji mtu wa kufanya naye kazi. Lakini kigezo au kiwango anachotaka, anataka ndani yako, je, kuna utakatifu? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapaswa kuangalia sana utakatifu, ndipo tuweze kuwa watumishi wa Mungu. Tunapoacha kutembea katika viwango vya utakatifu, hatuwezi kumtumikia Mungu vile inavyopaswa. Sababu kubwa ya mambo makubwa kuto kutendeka kanisani, sababu kubwa ya kanisa la leo kutokuwa na nguvu, sababu kubwa ya mambo makubwa kuto kutokea ndani ya kanisa na hata kanisa likawa dhaifu, ni kwa sababu tumeshindwa kuishi kufuata viwango vya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa mtakatifu, neema ya Mungu lazima itatembea na wewe. Kwa sababu ukiwa mtakatifu, wewe ni rafiki wa Mungu. Ukiwa mtakatifu, vile vya Mungu vinakuwa vya kwako. Biblia inasema kwamba Enoko akatembea na Mungu. Enoko alipotembea na Mungu, Mungu akaondoka naye akaenda naye mbinguni. Miongoni mwa watu ambao walizaliwa na mwanamke lakini hawakufa, mmojawapo ni Enoko pamoja na Elia. Jina la Bwana litukuzwe sana. Kwa Mungu, ili wewe uweze kumtumikia, ili uweze kupata baraka za Mungu, Mungu anachoangalia kwako ni utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapendezwa na watakatifu. Hata kama mtakatifu atakuwa ni mmoja, ni heri kuliko hao wengine ambao sio watakatifu. Mungu haangalii wingi. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo utaona jinsi Mungu alipokasirishwa. Biblia inasema kwamba Nuhu akapata neema mbele za Mungu. Mungu akasema, hakika roho yangu haitashindana na mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ni nyama tu. Ukisoma Mwanzo sura ya 6 utaona Mungu alivyokuwa anazungumza. Anasema mwanadamu ni nyama tu, sitashindana naye. Lakini Biblia inasema kwamba Nuhu akapata neema mbele za Mungu. Nuhu akaambiwa na Mungu kwamba Nuhu, itengeneze safina. Nuhu akajenga safina. Akaambiwa na Mungu kwamba uwaambie watu wote wajenge safina, na yote asipojenga safina hii, Mungu anataka kuleta mvua, ataleta gharika kubwa. Tunaona Mungu dunia yote, Nuhu peke yake ndiyo alikuwa ni mwenye haki na mtakatifu. Mungu hakushughulika na wengi. Mungu hakushughulika na wengi. Alichofanya, alimchukua Nuhu peke yake pamoja na familia yake tu na pamoja na wanyama wachache. Mungu akaiangamiza dunia yote, akabaki Nuhu peke yake. Kwa ndugu yangu mpendwa, Biblia inasema njia ile ni nyembamba iendayo uzimani, lakini njia ile inaenda upotevuni ni pana. Ukisoma kitabu cha Mathayo ile sura ya 7 mstari wa 13, Mungu anasema njia ile ni nyembamba. Kwa hiyo watakaoenda lahani ambako Mungu ameandaa ni wachache kwa mujibu wa Biblia. Wale tu ambao wamekubali kuishi maisha matakatifu, wale tu ambao wamekubali kushika maagizo ambayo Mungu ameagiza. Hata kama dunia yote hii tutakataa kutembea katika utakatifu, Mungu anatafuta mtu mmoja tu ili ampeleke pale lahani. Mungu haangalii wingi, Mungu anaangalia mmoja aliyeamua kukubali, aliyeamua kugeuka na kuweza kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nuhu akaambiwa Nuhu, tengeneza safina na uwaambie watu watakaokataa kutengeneza safina, uwaambie kuna gharika inakuja. Injili ya leo inafananishwa na injili ya Nuhu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii tunapiga kelele, tunahubiri huku na kule. Watu wa Mungu wanapita sehemu mbalimbali kutangaza injili, lakini hao wanadharaulika, wanaonekana kama hawafai, wanaonekana kama si chochote. Ndivyo hata Nuhu alivyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe sana. Ndivyo hata Nuhu alivyoonekana. Ni kwa sababu watu wamekuwa na mioyo migumu. Mungu anachotaka kwako nini? Mungu anataka wewe uishi maisha ya utakatifu. Biblia inasema kama Nuhu akapata neema. Nuhu akapata neema mbele za Mungu. Mungu akaigarikisha dunia yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaiangamiza dunia yote. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, unachopaswa ujue kwamba maisha haya tunaishi, lakini maisha hatuna mji udumuo hapa. Hata kama unakula, unakunywa, unashiba, lakini tambua ya kwamba hakuna mji udumuo hapa. Unachopaswa katika maisha yako, kipaumbele chako katika maisha ya wokovu, unapaswa kulinda utakatifu wako. Unapaswa kutengeneza mahusiano yako mazuri na Mungu. Unapaswa kujikagua siku hadi siku. Unapaswa kujipambanua siku hadi siku. Mtumishi wa Mungu Paulo kwenye kitabu cha Korinto anasema kama tungejipambanua tusingalihukumiwa. Wakristo wengi wanaishi kiholela holela, wanashindwa kujikagua, wanashindwa kujipambanua. Unakuta mtu kaokoka, lakini yeye anaendaenda tu, hajiangalii kwamba je, mwenendo anaoenda ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba aliyesimama na aangalie, ajionaye amesimama na aangalie asije kuwa ameanguka. Unaweza kuwa unahubiri injili sawa, unaweza kuwa unaombea wagonjwa sawa, unaweza kuwa unaimba sawa, lakini uangalie usije kuwa umeanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Uangalie usije kuwa umeanguka. Unapaswa kujipambanua, kwa sababu Mungu atakuja kuuliza utakatifu. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe sana. Kabla sijamaliza, nataka niombe na mtu mmoja au wawili ambaye yeye anajiona hayuko sawa. Unajua maisha ya wokovu haya, unaweza kujiona ndani ya moyo wako unashuhudiwa kabisa kama mimi hapa niko sawa ama siko sawa. Kwa hiyo mwenye kujua kwamba wewe uko sawa katika maisha yako ya wokovu ni wewe mwenyewe, wala sio nabii, wala sio mtume kuja kukutabiria. Ni wewe mwenyewe unajua kwamba hapa mimi niko vizuri au niko vibaya. Ninaomba mmoja tu ambaye yeye anajiona hayuko sawa, niombe pamoja naye. Hebu naomba unifuatishe maneno haya. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakushukuru sana kwa sababu ya neno hili ambalo umelituma kupitia mtumishi wako. Ninaomba unisamehe dhambi zote. Naomba unisamehe makosa yote. Bwana Yesu, ondoa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu kile cha uzima. Bwana Yesu, ninaomba unitakase. Ninaomba unisaidie niishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Katika jina la Yesu, amen. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya mtu huyu ambaye amejipambanua mwenyewe kwenye moyo wake na akaona ya kwamba hayuko sawa. Hivyo Mungu Roho Mtakatifu, ninaomba umbariki, naomba umlinde, naomba umtie nguvu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, namwekea ulinzi wa damu ya mwana kondoo. Amen. Mungu akubariki sana. Kwa majina naitwa Mchungaji Emmanuel Sunday, ninatoka katika kanisa la Talitha Kumi. Mungu akubariki sana, Mungu akulinde sana. Namba yangu ya simu ni 0715 39 63 42. Mungu akubariki.
Amen.
Tafuteni kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu wa kweli ambao hakuna mtu kumwona Mungu asipokuwa na huo utakatifu. Tafuteni kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu wa kweli ambao hapana mtu kumwona Mungu asipokuwa na huo utakatifu.
Haya njoni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe. Haya njoni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe. Tubuni muokolewe, tubuni dhambi zote na kuziacha. Tubuni muokolewe, tubuni dhambi zote na kuziacha.